Tatu muhimu, lakini ushindi mnono wa chuma tatu. Nataka kufahamu tuanzie kwenye mchezo wa mnyama Simba, ulikuwa ni mchezo wa namna gani Mondi?
Ushindi wa jasho na damu, ushindi wa jasho na damu.
Naam.
Tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wetu, benchi la ufundi na pamoja na mashabiki walioenda kuisapoti timu na wale ambao hawakwenda lakini morali walikuwa na timu.
Naam. Eh,
Sawa, tumepambana, tumepata pointi ngapi? Pointi tatu.
point tatu.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kwa hilo, lakini ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ya jasho na damu, kwa sababu ukimwangalia Mtibwa naye alikuwa yuko katika position mbovu ya kucheza playoff au kushuka daraja.
Naam.
Kwa hiyo naye alikuwa anapambana kutaka kuinusuru nini nafsi yake. Sema amekutana na benchi la ufundi la Simba kubwa ambayo lilikuwa lishaisoma timu ya Mtibwa ipoje, kuna wachezaji wa Mtibwa wanacheza katika staili gani, aina ya uwanja tuliokuwa tunachezea. Ndio maana leo wameshindwa kufanya nini, wameshindwa kupata hicho walichokuwa wanafanya nini, wanachokuwa wanakihitaji, na vile vile hata ukubwa wa wachezaji wa Simba, kwa sababu ukiangalia hata goli la kwanza sawa, ni maamuzi sahihi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Ribe Aura, umeelewa bwana, anampa assist Suleiman Mwalimu, anafunga goli tena, goli la ajabu, goli la hatari, goli la msimu.
Eh.
Yaani unapozungumzia magoli 10 lazima uwezi kuliacha kulizungumzia goli la Suleiman Mwalimu.
Naam.
Anampiga chinga kepa, anachagua engo impossible, anaenda anafunga goli la pili. Mbaya zaidi, dakika za nyongeza tatu zinaenda tena kuwaadhibu nani?
Eh.
Kuwaadhibu tena Mtibwa.
Eh.
Faulo iliyopatikana anakuja kuipiga sawa, anakuja kuipiga Elia Mpanzu sawa, moja kwa moja ule mpira hujagusa ardhi.
Eh. Eh.
Aura anakwenda kufunga goli ambalo lilofungwa juzi na Cristiano Ronaldo, kaiunganisha moja kwa moja, tunapata goli la tatu.
Aura Aura akafunga goli la kama la Ronaldo.
Kafunga kama goli la Ronaldo, yaani vile vile imepigwa kaiunga moja moja kama ilivyo. Sema ya Ronaldo ilikuwa on play, ile ilikuwa nini?
Eh.
Ilikuwa foul, lakini kuunga kwake kama Cristiano Ronaldo anavyofanyaga. Kwa hiyo tumepata goli tatu, pointi nini tatu za jasho na damu.
Eh. Umeenjoy kuitazama Simba? Tumeona baadhi ya watu wanasema unapoitazama Simba una enjoy. Upande wako umeenjoy leo?
Mimi nimeenjoy na nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana. Nilitazama dakika 15 za kwanza za mpira wa Yanga na Azam, sikuenjoy kiukweli.
Eh. Naam. Eh.
Yaani unaona kabisa kuna mtu amekuja kulipa deni. Yaani kuna mtu anadaiwa kaja kulipa deni, amekuja kuleta nini? Deni la watu. Ndio mpira wa leo uliokuwepo kati ya Yanga na Azam. Inaonekana Azam kabisa amekuja kulipa deni la Yanga la FA.
Mm. Eh. Bana Yusuf Kagoma anaibuka kuwa man of the match.
Alistahili kwa sababu mechi kipindi cha kwanza yeye ndo alikuwa mwavuruga viungo wote wa Mtibwa pale katikati.
Eh. Naam.
Umeelewa bwana? Alikuwa mwavuruga vibaya, amelinda back four yake vizuri, alikuwa anaanzisha mashambulizi na ameikamata katikati. Amehold, yani kila kitu cha kimpira leo amekifanya Yusuf Kagoma. Kwa hiyo amestahili na ndio mchezaji ameongoza kuchezewa rafu za hatari leo pale katikati.
Eh.
Kagoma amebadilika sana.
Sawa, tukiachana na mnyama Simba, tumeona pia Young Africans wameondoka na ushindi wa chuma tatu kule Zanzibar. Wengi walitamani na walifikiria kwamba huenda Azam akampa break kidogo Young Africans. Mambo yamekwenda ndivyo sivyo, mbio za bingwa zinazidi kuwa ngumu ligi.
Zile zile hisia zetu. Sumona nilitoa sana angalizo kuanzia jana mpaka leo mchana.
Eh.
Sasa hisia zetu ndio zile zile zilizopelekea hii mechi kuonekana iko vile vile.
Eh.
Kweli kabisa kulikuwa na vitu ambavyo kama kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba Azam walikuwa hawaitaki mechi. Umeelewa? Yaani viashiria vimeonyesha Azam alikuwa haitaki nini? Haitaki mechi. Azam sio timu ya kufungwa goli 3-0 na Yanga. Mpira huu haupo. Yaani juzi umetoka kushinda 3 wewe.
Eh. Eh.
Wachezaji wamepambana jasho na damu, timu ilikuwa inahitaji kitu. Leo Azam wanacheza kama wahitaji mechi. Umeelewa? Na mbaya zaidi imekuja kumalizwa hii mechi na Arajiga. Anaenda kutoa penati ambayo mchezaji, yani ni aibu. Yaani kiukweli ni aibu. Yaani tunaweza tukaandaa AFCON mwakani afu tusiwe na refarii. Kwa sababu refarii ambaye tunamwamini, ndio tumaini letu, anaweza akatufuta machozi akaingia kwenye grupu la marefari watakaochezesha AFCON. Lakini angalia kitu alichokifanya leo. Mtu ameenda amecheza mpira yule na Nuru ameucheza mpira kabisa, hakumgusa kabisa mchezaji wa Yanga. Amefunika tuta. Wachezaji wa Azam wanampata Ibnado, anampata, anampiga nini? Anampiga njano. Yaani inaashiria kabisa yule bwana bado ana mapenzi makubwa sana ya nini? Na Young Africans.
Eh, haikustahili kuwa penalty.
Sio penalti. Sio mimi, wachambuzi wote wasikilize. Wanakuambia ile sio penalti.
Eh.
Sijui Arajiga sasa ni mwamuzi wa aina gani. Umeelewa? Lakini kiuhalisia ya mwatoa Azam mchezoni na Azam mwenyewe mechi walikuwa wahitaji wala relax. Pesa ukimwangalia anachezea chini. Umeelewa bwana? Kibinado kidogo ndo kimejitahidi jitahidi na yule mtoto mmoja aliotoka mweusi yule na Kakisalamu ndo kidogo alikuwa anakokoroka. Lakini Gift Kitambala ukija kina Akamiko wote walioingia Hamna kitu. Wote walikuwa wanachezea chini.
Mbio za ubingwa sasa GB 64. Huyu ndo Azam alikuwa anaangaliwa sana kumsimamisha Young Africans. Young Africans anapita kwa kishindo.
Hapana, mpira upo hivyo. Wewe ulitarajia kwamba Dodoma Jiji atamfunga Yanga?
Hakuna aliyetegemea.
Hakuna. Mpira uko hivyo, mpira mpaka ligi ishe. Atakayeongoza, atakayekuwa juu ndo atakayekuwa bingwa. Kwa hiyo ligi bado, ligi inaendelea, bado mechi mbili mbili kila mtu.
Bado mechi mbili.
Pointi si bado mbili. Umesuluhu mechi mbili. Si umeelewa? Au umesuluhu mechi moja, Simba akashinda goli 5, akashinda goli 8. Vitu vinawezekana, kwani Prisons alishafungwa 7, Coast alishafungwa 8. Mpira chochote kinawezekana. TRA bado ni timu bora, JKT bado ni timu bora, zinaweza zikamsimamisha Yanga muda wote wakati wote.
Una imani kabisa na hizo timu mbili zinaweza kumzuia?
Nina imani mpira, mimi nina imani na mpira, sio timu mbili, nina imani na mpira.
Bado hujakata tamaa mpaka leo.
Sijakata tamaa, yani bado nina imani na mpira. Sisi tulivyo kama mafisi, tunafuatilia mkono wa binadamu mpaka anaingia nyumbani kwake. Tukishamwona kaingia ndani kafunga mlango basi. Lakini kwanza tunachoshukuru tushaingia klabu bingwa. Nafasi ya pili tuna uhakika nayo. Tunachopambania hapa ni ubingwa. Kwa hiyo lengo letu ni kuingia kwanza klabu bingwa. Tukishaingia klabu bingwa ndio tunaipambania hiyo nafasi ya ngapi? Nafasi ya kwanza. Lakini ligi bado.
Kwa hizi timu mbili pengine nani unampa asilimia kubwa ya kumzuia Yanga?
Yoyote kati yao, JKT yuko vizuri, Meja Samuel, hata TRA. Kwani TRA alishawahi kuwafunga Yanga 3 hapa hapo, wewe ulizania?
Ilikuwa Chamazi ile nakumbuka.
Ilikuwa Chamazi. Yaani Yanga anafungwa na timu yoyote ambayo inakaa kwenye uhalisia wa mpira. Yaani wacheze mpira tu. Waamue wacheze mpira, kusiwe na makando makando. Hebu angalia leo Yanga anapata penalti. Umemwona hali ya injinia? Mpaka mtangazaji anaposti, oh injinia anatabasamu. Alikuwa anatabasamu, yani kakaa anashangaa. Sio penalti. Umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe hana furaha, anaufikiria uchaguzi huu nitawafanyaje hawa na Yanga. Na ndio maana anapambana kwa hali yoyote ili aweze kuchukua ubingwa. Kidogo inawezekana anaweza akawafumba macho nini wana Yanga. Lakini wana Yanga wenye akili timamu lazima waoje kuhusu uwanja. Umeelewa?
Hiyo ndio.
Uwanja uko wapi? Wewe unataka tena tukupe ridhaa, tukupe tena urais. Uwanja uliotuahidi miaka 4 uko wapi? Na juzi umesema utaanza kuujenga, uko wapi?
Mbona nani pale anasawazisha pale?
Wapi?
Magari magreda yale anasawazisha pale.
Sasa nini?
Pale kiwanja uwanja. Wameanza.
Wewe unacheza na uwanja, wewe unaijua ile sehemu. Hivi vijumba vilivyojengwa pale vinatitia, unajenga uwanja pale unaenda wapi? Hamna uwanja pale. Yale ana kwani si gharama ya milioni 200, milioni 100 tu unasawazisha sawazisha. Uchaguzi kesho kutwa akishamchagua anarudi kule kule.
Arudi kule kule.
Tunarudi kwenye vipengele vyetu vile, subirini mradi wa serikali uishe ndio uwanja utafanya nini? Utajengwa. Pointi mbili ni chache mno kwa sababu ukifungwa mechi moja biashara imeisha. Na Simba mechi iliyokuwa ngumu ni ile ya Mtibwa kule Morogoro. Kiwanja ni kigumu kile. Mechi ya mwisho mimi nakumbuka uwanja wa Jamhuri tulifungwa na Prison, nakumbuka. Lakini tumeshinda goli 3-0. Sasa hii Simba ni Simba ya aina gani? Mimi sina wasiwasi na Simba, mimi nina wasiwasi na Yanga. Atadondosha tu. Wewe twende kazini. Atadondosha.
Atadondosha tu.
Atadondosha.
Sawa, tukirudi Young Africans ameshinda leo. Azam hasira zake bila shaka anazipeleka kwenye fainali ya CRDB.
Sasa sisi ndo tuna hasira kwa sababu amemwachia Yanga. Sisi ndo tuna hasira naye, sisi ndo tutamgonga kama ngoma. Umeelewa?
Kaka, mbona hapo unakazia sana hapo?
Yaani ndo tutamgonga kama ngoma kwa sababu tuna hasira naye, na niliwaambia mkitaka uadui na Simba wewe mwachie Yanga. Na kweli viashiria vimeonyesha amewaachia Yanga leo. Hata msio timu ya kufunga goli 3-0 na Yanga. Kwa hiyo sisi sasa hasira zetu tunazimalizia kwake.
Mbona hapa toni inabadilika kabisa GB 64?
Nakwambiaje, tunaenda kumalizia hasira kwake, tutamuonyesha kwamba wewe ni mjinga.
Kaka, tulianza vizuri, sasa hizi umekasirika ghafla.
Nakwambiaje, tutaenda kumuonyesha kwamba yeye ni mjinga. Ndio ataijua Simba. Umeelewa?
Simba hii ambayo amechukua alama 4 kwako.
Kama wamepanga kwamba huyu achukue kombe la ligi, yeye aje kuchukua FA kwetu, akili itamkaa sawa.
Lakini kumbuka amekusumbua sana kwenye ligi.
Na Ibenge ni mwalimu, yani ni mwalimu wa ajabu. Yaani mwalimu ambaye uko kwenye roster ya walimu bora barani Afrika. Unaenda kukubali ujinga namna hii, unafungwa goli 3 na Yanga. Mbinu ulizotumia kushinda goli 3 ziko wapi leo unafungwa goli 3-0? Unajizalilisha tayari. Ina maana Ibenge ameshaingia kwenye siasa za mpira wa Tanzania. Ameshapotea. Yaani Ibenge ameshapotea kwenye nuru ya mpira.
Pengine nguvu anaipeleka kule GB 64. Finali huko.
Nguvu ya nini? Fainali atamfunga nani? Atufunge sisi fainali. Sumu.
GB 64. Ameondoka na alama 4 kwako msimu huu GB 64.
Na wapi?
Msimu huu. Piga mechi ya kwanza.
Utashuhudia kamfunga Beka. Alimfunga Beka?
Mechi ya kwanza kamfunga Simba.
Akumfunga Steven Barker.
Steve Barker tangu aje hajafungwa mechi yoyote nchi hii. Aliwafunga wachezaji waliokuwepo sasa hivi. Yeye aliwafunga kina nani, kina Joshua Mutale huko, kina Budo, kina Kibu Denis, sio Simba hii.
Oh.
Kwani hata Mtibwa si alipata sare kilichomkuta?
Kwa hiyo hasira zenu zote sasa ni kwa
Umeelewa? Yaani tunaenda kummalizia yeye. Yes, amemwachia Yanga, sisi tunaenda kummalizia hasira yeye.
Shukrani sana Juma.
Asante sana.